Nikasikia simu inaita, kuna mtu anakwambia, ananiambia kwamba wewe ni mwanangu. Nilipoteza siku nyingi sana miaka ya nyuma sana, nimeshakuwa mkubwa. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu sasa nimeokoka. Kwa hiyo kila kitu nitapokea tu kwamba ni sawa. Tutahojiana hapo tukamaliza hivyo, lakini nilipata hiyo simu. Lakini tangu maisha yangu nikiwa kwenye kituo cha watoto mpaka nimefikia hapa, mimi naamini Yesu ndiye baba yangu. Hicho tu ndo ninachoamini kwamba kama wewe una baba yako nyumbani, mshukuru Mungu kwa sababu yupo. Kama una familia nyumbani, shukuru Mungu kwa sababu yupo. Mungu kakupa hapo. Lakini kama hauna, still Yesu Kristo ni baba yako. Amen. Amen. Kwa hiyo tangu kipindi hicho Mungu kanitoa kutoka kule alikonitoa. Nilikuwa nabeba mzigo pale sokoni nini nikiwa bado ni majani. Mimi kwenda shule, kabla ya mtu kunisaidia kuja shule, shule nilienda mwenyewe. Kwa hiyo ukienda hapo Kaloleni utakuta huo ushuhuda kwamba kuna kijana alikuja mwenyewe shule, alijileta mwenyewe na alijiandikisha mwenyewe. Alafu ndo msaada mwingine ukaja huko juu. Na mimi niseme kwa wale wote walionisaidia, sio wao. Bila ya Kristo isingekuwa hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo leo nataka nikwambie kwamba haijalishi unapitia kwenye mazingira gani, be happy kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Kuwa na amani, furahia maisha yako kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Yaani hii sio ya mtu fulani yupo, mtu fulani yupo. Furahia kwa sababu Yesu anatawala maisha yako. Huo ni ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo mpaka hivi leo mimi nasema Yesu ndiyo kimbilio langu, na bila Yesu mimi nisingekuwepo kwenye haya maisha ya kila siku ambayo naishi. Najua unapitia kwenye situation ngumu kwenye maisha yako. Najua kuna wakati dhuruba zimezidi kiasi kwamba hata wazazi waliokuzaa kuna wakati unahisi kwamba kwa nini nyie mlinizaa? Si ningezaliwa sehemu fulani huenda ningekuwa na maisha mazuri. Kuna wakati imefikia kipindi hata darasani kwenyewe kuna mtu akiingia haelewi mpaka mwalimu anatoka, sielewi kitu. Na wapo hapa hawezi kusema, hawezi kunyanyua mikono, lakini yupo. Yaani kuna mtu yuko hapa, mwalimu akiingia hamuelewi na hajui kwa nini. Lakini yeye anazidi kujitahidi kwa akili zake kwamba nataka niweze kumwelewa huyu mwalimu. Kwa akili zako hautoweza. Kuna vitu vingine ni nguvu za kiroho, unahitaji Roho Mtakatifu apate kukukumbusha kwamba mimi nipo ambaye nipo, ndipo nitakusaidia. Si kuna watu walipo hapo? Mimi sitaki kunyosha mkono, najua upo. Lakini kuna watu wengine situation za nyumbani zimewachosha. Yaani wewe ni mtoto mdogo, lakini hapo ulipo katika moyo wako umejaza mzigo kwenye moyo wako kiasi kwamba hauna unayeweza kumshika hata ili akusaidie. Nataka nikwambie kwamba aliyewasaidia katika dhoruba ndiye anataka kukusaidia siku ya leo. Kitu kimoja, imani ni kumwamini. Muamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mazingira haya ni rahisi sana, katika hiyo situation unayopitia ni rahisi sana kuweza kusema huyu Mungu ninayemwamini. Mimi nime experience vitu vingi sana. Kuna sehemu unaweza ukaenda wakakwambia madhabahu hii waga haijibu. Mimi nikwambie kitu, madhabahu ni wewe mwenyewe. Yaani ndani yako kilichofunguliwa ndani yako kimefunguliwa, ambacho kimefungwa kimefungwa. Wewe ndio muamuzi wa mwisho. Hakuna kuhangaika kwenda sehemu fulani kusema kwamba nikienda sehemu fulani nitaombewa, kama mwenyewe binafsi hauna imani na huyu Yesu Kristo, hautakaa ufunguliwe. Hakuna mtu anayekuombea wewe uweze kufunguliwa. Ndani yako imani ndiyo inafanya yule ambaye anakuombea aonekane na kufungua, lakini Yesu aliye ndani yako ndiye anayekufungua. Wala sio mtu mwingine. Hapa tunazungumzia imani individual, ndani yako imani ya kwako, imani inayemwamini Yesu Kristo. It's not about madhabahu ya sehemu fulani. Wewe mwenyewe binafsi umejiandaa namna gani? Unamwamini Yesu vipi ndani yako? Cha kwanza ni wewe. Nikwambie kitu, sisi sote hapa tukisema kwamba fulani huwezi, Huwezi kuja kumpa Mungu maisha yako yote. Sisi wote hapa tumesema. Lakini ndani yako ukasema mimi nafaulu. Wewe ndio mwenye nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo nguvu inatoka ndani yako. Sisi hata tukipiga kelele namna gani, kama ndani yako umesema hichi kitu siwezi, tutapiga sana kelele. Watumishi hao wanasema wataomba sana, lakini kama ndani yako umesema huwezi, hautakuja kuweza maisha yako. Sasa tengeneza imani. Unaposema nimeokoka, ujue huyu unayefuatana naye kweli unamjua. Hawa wanafunzi walikuwa na Yesu kila siku, anafanya miujiza hivi, wanamuona Yesu anafanya miujiza mbele ya wanafunzi wake. Tena kuna zingine anawaambia hata kwenye hili dogo hili mmeshindwa kufanya, lakini leo hapo kwenye dhoruba ndio waliosema Bwana sio kitu kwako, sisi tunaangamia. Mmemfuata kila siku, mnasema mnamjua vizuri, na watu wote wanaangalia nyinyi kama wanafunzi ambao mko karibu na Yesu. Wanajua kabisa wale wako karibu na Yesu, wale yani kutoka Yesu wao. Alafu wale ndio waliosema kwamba kuwa Bwana sio kitu kwako, sisi tunaangamia. Imagine. Je, kusema kwamba unamjua Yesu inatosha? Haitoshi. No matter what. Kama wewe mwenyewe binafsi ndani yako unaona una mashaka na wokovu, mrudie Yesu tena. Mwambie nataka kufahamu zaidi. Naona kuna sehemu sijakaa sawa. Kwa sababu haitoshi. Na tumeona kwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa namalizia,